Nikupe mfano wa maandamano 2001 ambao tulipoteza watu wengi sana, waliuawa. Mpaka leo Mheshimiwa Benjamin Mkapa akiwa head of state wakati ule anasema yanamsikitisha sana yale maandamano. Sijui yanamsikitishaje wakati yeye ndio aliotoa amri ya kuwa watu wauawe. Yanamsikitisha vipi sijui.
Okay. Labda tu ukimalizia swali langu la mwisho pia kabisa na hiki ambacho pia umekizungumza hapa kuhusiana na yale mauaji ambayo yalitokea mwaka 2001. Nilikuwa nataka pia kusikia pia kauli yako. Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa kwenye kitabu chake ameorodhesha, amesema kwamba ni moja ya kitu ambacho kimeweza kutia dosari au kimeweza kutia doa katika uongozi wake wa takriban miaka 10.
No.
Kipindi kile nakumbuka ulikuwepo katika nani?
Naam, nilikuwa katika yale maandamano.
Katika siku ulikuwepo pia. Nataka nifahamu pia, unahisi kwa nini Mheshimiwa Rais mstaafu ameamua kusema kwamba ni kitu ambacho kimeweza kutia dosari katika uongozi wake wa takriban miaka 10?
Kwanza mimi sidhani kama anasema kwa nia njema au kwa dhati ya moyo wake, kwa sababu yeye mmoja katika jambo, yeye anajua kuwa watu waliendelea mkataba wa amani baada ya lile yani Peace Accord ya Zanzibar, ambapo yeye mwenyewe alihutubia Ikulu Zanzibar, na wakakubaliana kuwa wale walioathirika na maandamano yale basi angalau wale wahanga walipo fidia. Huwezi kufidia roho ya mtu, lakini at least wape kifuta machozi. Hilo alilikubali yeye mwenyewe, kamaliza utawala wake, hakuna kifuta machozi kilichokuja. Ukaja utawala wa Rais Kikwete, tumesema ndani ya bunge tukapiga kelele sana. Ng'ombe waliokufa sehemu za Arusha kule, watu walikwenda wakapewa fidia. Ng'ombe tu waliokufa walipewa fidia, lakini wale Wazanzibari waliokufa hawakupewa fidia yoyote kwa roho za watu. Sasa mimi sidhani kama Mheshimiwa Mkapa katika hili ni mkweli. Inawezekana labda anasema leo kwa sababu hayuko madarakani, lakini hata lile aliloliahidi mwenyewe tu la kutoa fidia hakufanya. Sasa kama kweli ni mkweli, basi amuombe Rais John Pombe Magufuli hivi sasa atenge angalau fungu fulani la kuwafuta machozi wale wahanga ambao waliokuwa ni mayatima leo washakuwa watu wazima, waliokuwa vizuka leo ni wazee sana, na wale waliokufa watoto wao leo angalau ni watoto wakubwa. Basi angalau watoe, wapewe kifuta machozi kama ni mkweli katika jambo hili.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka 3 ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka 3 ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22.